Jambo la tatu ambalo linaotesha mizizi ya umasikini kwenye familia zetu ni kukosa ratiba. Ni kukosa ratiba, kuishi bila mpangilio, kuishi tu, yani unalala unaamka, unalala unaamka, unashinda, unacheza bao, unacheza karata, unacheza kamari, unaenda movies, unaenda wapi. Hauna ratiba kamili inayokuambia wewe unapaswa kufanya nini ndani ya masaa yako 24. Hauna plani yoyote kwenye akili yako inayosema wewe unapaswa kufanya nini ili ufikie malengo fulani. Kupoteza muda wako ndio kitu pekee ambacho unakijua. Unapaswa kuishi kwa kucontrol muda wako, kuuendesha muda, sio muda wa kucontrol, sio muda wa kuendeshe wewe, ukupelekeshe wewe. Usipojipanga utapangwa. Hayo ni maneno mepesi madogo, lakini yenye uzito mkubwa. Kulala masikini na kuamka tajiri sio msemo wa uhalisia, sio msemo wa uhalisia. Mafanikio hayawezi kuja ndani ya usiku mmoja kama ndoto. Jiwekee ratiba ya kufanya kila jambo kubwa au dogo, japo kwa 1% tu, ambalo unajua litakusogeza kwenye mafanikio au kwenye kupata mambo mazuri unayoyahitaji kwenye maisha yako, mambo mazuri yenye tija, yale ya msingi ambayo yanaweza kujenga maisha yako. Angalau 1% kila siku, 1% tu kila siku, iwekee ratiba yako, 1% ya ratiba yako, 1% ya masaa 24 yako uliokuwa nayo, ilekeze kwenye kujijenga wewe kuwa bora zaidi, kujipa thamani zaidi. So 1% itakusaidia kwa asilimia kubwa kuliko kuishi bila mpangilio kabisa kabisa kabisa. Ni lazima mtu yeyote uwe na ratiba itakayoamua maisha yako, itakayosema kwamba wewe una malengo fulani, kwa hiyo una ratiba fulani ya kufanyia kazi malengo yako. Acha kila kitu kinachokula muda wako bila manufaa yoyote. Jambo lolote ambalo unalifanya unaona linachukua tu muda wako bila kukunufaisha na kitu chochote, na ufanye kila kitu ambacho kinaupa thamani muda wako. Fanya kila kitu ambacho kinafanya muda wako uwe bora, uwe na thamani. So hayo ni mambo matatu ambayo nimekutajia yanayootesha mizizi ya umasikini kwenye familia zetu, mambo yanayofanya familia zetu ziwe masikini kila leo.